Impanda_yanyuma_tv, ishakiro ry'ubutumwa bwiza buzana abantu kuri Kristo kandi witeguza kugaruka kwe.
Ni siku ya mwisho.
Ni umunsi wa nyuma,
Natumaini bado tuna nguvu ya kuomba Mungu. Natumaini bado tuna nguvu ya kuomba Mungu.
kandi ndiringira ko tugifite imbaraga z'Imana.
Amen.
Amen.
Bado tuna nguvu ya kuomba Mungu.
Ese turacyafite imbaraga zo gusenga Imana?
Amen.
Amen.
Tunataka kuingia kuomba.
Tugiye gutangira amasengesho.
Kwa mwanzo mwanzo
Mu gutangira
nitaka kuwapa habari njema.
hari amakuru meza nshaka kubaha.
Jana tulipokuwa tukiomba kwa ajili ya uamsho,
Ejo turimo dusengera ububyutse,
dada mmoja alikuja kuniambia
hari mushiki wacu umwe waje kumbwira
ya kwamba Mungu amemwambia anasikia maombi yetu juu ya uamsho,
yuko Imana imubwiye ko yumvisha amasengesho yacu
juu ya uamsho,
ajyanye n'ububyutse,
na anafurahia sana,
When we were praying yesterday, someone gave us message that God have heard us and He will give us revival.
na anafurahia sana.
kandi byaranejeje cyane.
And I rejoiced to hear that.
Lakini
Ariko
But
anatuuliza, je, tuko tayari kubadilisha maisha yetu kwa ajili ya uamsho ili uanze?
God is asking us, are we ready to change?
Mwiteguye guhindura ubuzima bwanyu ku bw'ububyutse?
Maana yake ni kwamba kuna gharama ya kulipa ili kuona uamsho unatokea.
Hari icyo tugomba gutanga kugira ngo ububyutse buboneke.
There is a price to pay for revival to come.
Maana yake lazima tukubali kubadilisha maisha yetu,
Ni ngombwa twemere guhindura ubuzima bwacu.
We have to change our lifestyles.
na kama kuna mambo yasiyompendeza Bwana tuwe tayari kuyaondoa
Niba hari ibintu bitanezeza Imana, twitegure kubikuraho
If there is something that is not pleasing God, are we ready to remove that?
ili Mungu atupatie uamsho.
kugira ngo Imana iduhe ububyutse.
For God to give us a revival.
Tupokee ujumbe ule
Twemere ubwo twakire ubwo butumwa
Let's receive that message
na tutaufanyia kazi,
kandi tubwubahe.
and let's put it to practice.
iwe ni juu yako wewe na juu yangu mimi,
Ni kuri njye no kuri wowe,
It's for me and it's for you
kuchukua na hatua ya kufanyia kazi.
no gutera intambwe yo gukora ibyo dusabwe.
to take step and do what we are required to do.
Na hatua hiyo ni kwamba kuruhusu Roho Mtakatifu ashughulikie maisha yetu,
Kandi aho ngaho intambwe dutera ni ukwemera ko Umwuka Wera agira icyo akora mu buzima bwacu,
And that step is to allow the Holy Spirit to change our lives.
aonyeshe kama kuna mambo ambayo yanakaa ndani yetu, tumruhusu kwamba aondoe hayo
agaragaza ibintu biri muri twe kandi abikureho,
To allow the Holy Spirit to show something that is not pleasing God so that He removes that.
ili Bwana atupatie uamsho.
kugira ngo Imana iduhe ububyutse.
For God to give us a revival.
Kwa sababu leo tuna mambo mengi sana,
Kuko uyu munsi dufite ibintu byinshi
Because today we have a lot of things
na saa 10 tunataka kumaliza.
kandi turashaka gusoza saa 10.
and we want to finish at 4 p.m.
Hatutaenda mpaka usiku kama jana.
Ntabwo tugeza nijoro nk'uko ejo twabigenje.
We want to reach it up to evening as yesterday.
Tujitie nguvu,
Let's put on the energy.
Twishyiremo imbaraga,
tuwe tayari kuomba,
tube twiteguye gusenga,
Let's be ready to pray.
na tutachukua mahitaji kidogo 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 kidogo
kandi turagenda dusengera ibyifuzo bike bike
We'll be praying for requests step by step
ili tutumie wakati vizuri,
kugira ngo dukoreshe igihe neza.
so that we use wisely our time.
na mwisho mwisho
Hanyuma mu gusoza,
At the end,
tutafanya, nasikia kusukumwa tufanye vita ya kiroho,
hanyuma turaza kurwana intambara y'umwuka,
I feel that we'll be doing a spiritual warfare.
lakini tutaona hapo katikati tunavyoendelea.
hanyuma turaza kureba uko ibintu birimo bigenda.
We will see depending on the time.
Hitaji la kwanza tunaanza kuombea tena leo kwa saa hizi uamsho.
Icyifuzo cya mbere tugiye gusengera nonaha ni ububyutse.
The first request we are going to pray about is revival.
Tuliombea uamsho ni wakumbushe neno katika Nehemia sura ya kwanza
Hari ijambo mu gusengera ububyutse, hari ijambo nshaka kubibutsa hano muri Nehemiya igice cya mbere
As we pray for revival, let me read from Nehemiah chapter 1,
mstari wake wa 4.
umurongo wa 4.
verse 4. Nehemiah chapter 1.
Hata ikawa niliposikia maneno hayo,
Maze kumva izo nkuru
Nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadhaa wa kadhaa.
Ndicara ndarira mara iminsi mbabaye.
After listening to that story, I sat down and wept.
Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni.
Niyiriza ubusa nsengera imbere y'Imana nyir'ijuru.
And I prayed and fasted before God.
Nehemia amejikuta yuko kule Babeli kwa ajili ya makosa ya taifa lake.
Nehemiya yisanze i Babuloni kubera ibyaha by'ubwoko bwe.
Nehemiah found himself in exile because of the sin of his people.
Akiwa huko,
Ubwo yariyo,
While in exile,
ingawa amepata kazi nzuri,
nubwo yari afite akazi keza,
even though he got a better job
kusimama katika meza ya mfalme wa Babeli,
guhagarara imbere y'ameza y'umwami w'i Babuloni
to serve the king,
kazi yenye heshima,
wari umurimo w'icyubahiro,
it is an honorable work that he had.
kazi ya kumfanya mtu awe maarufu,
kugira ngo wari umurimo utuma amenyekana.
It was a job that made him to be popular.
lakini moyo wake ulikuwa unataka kujua hali ya Yerusalemu iko namna gani.
Ariko umutima washaka kumenya amakuru ya Yerusalemu uko ameze.
But his heart was to know about the news of Jerusalem.
Ndugu yake alipomtembelea
Ubwo mwene se yamusuraga,
When his friend came to him to visit,
akamwambia hali ni mbaya,
aramubwira ngo amakuru ni mabi,
he told him that the news are not good.
kuta za Yerusalemu zimebomoka,
inkike z'i Yerusalemu zarasenyutse,
The walls of Jerusalem have been destroyed.
malango yamechomwa na moto,
amarembo yarahiye,
The gates are on fire.
watu wako katika dhiki nyingi sana.
abantu bari mu mubabaro mwinshi cyane.
People are in a deep grief.
Jambo lile lilikuwa kama mkuki katika moyo wake.
Iryo jambo ryari nk'icumu mu mutima wa Nehemiya.
That word became like a sword in the heart of Nehemiah.
Ndipo akaamua kuanza maombi na kufunga.
Nibwo yafashe umwanzuro wo gutangira gusenga no kwiriza ubusa.
And he started praying and fasting after hearing that.
Anamlilia Bwana kwa ajili ya hali ya taifa lake na hali ya Yerusalemu.
Aririra Imana kubw'ubwoko bwe n'umurwa wera Yerusalemu.
He cried out to God because of his people and for his Jerusalem.
Nikiunganisha na ujumbe ambao Mungu amezungumza na sisi kupitia maombi ya jana,
Kandi icyo ni icyo Imana ivuganye natwe biciye mu masengesho y'ejo hashize.
And that's what the Lord is telling us through the prayer we prayed yesterday.
Kuwa tayari kulipa gharama ili kuleta uamsho.
Kuba witeguye kugira icyo utanga kugira ngo ububyutse buboneke.
To be ready to pay the necessary price for revival to come.
Nehemia analipa gharama,
Nehemiya ese hari icyo yatanze?
Nehemiah paid that price.
anaamua kuacha chakula siku kadhaa wa kadhaa.
Afata umwanzuro wo kureka ibyo kurya iminsi myinshi.
He abstained himself from food for a long time.
Labda alikula kidogo, labda alikunywa kidogo,
Niba yarariye yariye gato cyane, niba yaranyweye yariye gato, yanyweye gato cyane,
Even though he ate, he might have ate slightly.
lakini aliendelea na maombi siku nyingi zaidi,
ariko yasenze iminsi myinshi.
He prayed many days indeed, fasting.
na matokeo yake Mungu akasikia maombi yake.
Hanyuma Imana yumva amasengesho ye.
And God heard his prayers.
Tunapoombea uamsho,
Iyo dusengera ububyutse
As we pray for revival,
ni maombi yanayoendelea na kuendelea na kuendelea.
ni amasengesho akomeza.
it's continual prayers.
Hatuhitaji kuomba siku moja tukaacha, tuendelee mpaka tunataka kuona.
Ntabwo ari ugusenga umunsi umwe ngo turekere aho, ni ugukomeza.
It's not only praying for one day and stop, but it's continual.
Jambo la pili tutakaloombea,
Icya kabiri dusengera,
The second request that we'll be praying for,
tutaombea vizazi vyetu au vijana, familia na vizazi, hasa vizazi vyetu, watoto wetu.
turasengera urubyaro rwacu, imiryango.
we'll be praying for our families, our children.
Tuna wajibu kwa ajili ya hiyo pia.
Kandi aho ngaho turabinginga.
And for that, I'm asking you,
Nilikumbusha neno moja ambalo Musa anamwambia Farao,
Ndabibutsa ijambo Mose yabwiye Farawo,
let me remind you of a word that Moses taught to Pharaoh.
ni wakina nani hawa wanaenda kumtumikia Bwana Mungu wetu?
aramubaza ngo ni bande bagiye gukorera Imana?
Who are going to serve the Lord?
Musa anamwambia Farao,
Mose abwira Farawo,
Moses replied to Pharaoh,
tutaenda na vijana wetu,
tuzajyana n'abana bacu,
we will go with our families and our children.
tutaenda na mabinti zetu.
tuzajyana n'abakobwa bacu.
We will go with our ladies, our wives.
Ni jukumu letu kwenda pamoja na familia zetu kwenda kumtumikia Mungu wa mbinguni.
Ni inshingano zacu kujyana n'imiryango yacu gukorera Imana.
It's our responsibility to serve with all their families.
Na tunahitaji kuombea watoto wako, watoto wangu, watoto wako, wajukuu,
Dukwiye gusengera abana bacu, abana banjye, abana bawe, abuzukuru,
We need to pray for our children and grandchildren
kugira ngo bajyane natwe,
ili waende na wewe katika utumishi ambao Mungu amekuitia.
kugira ngo bajyane nawe mu murimo Imana yaguhamagariye.
so that they may walk with you in the work that God is calling you to do.
Tunahitaji kushughulikia kizazi chetu kinachofuata wamfahamu Mungu wa mbinguni,
Dukwiye gusengera aba bagiye kudukurikira mu murimo,
We are going to pray for the generation to follow us.
kwa sababu mnajua vizazi vyetu vinakutana, kuna changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo katika nyakati tulizonazo leo.
kuko ababyirutse bahuye n'ibihe bigoye by'iyi minsi ya nyuma.
The current generation are facing various challenges today.
Tunahitaji kuombea ili Mungu akutane na hawa vijana.
Tugomba gusengera uru rubyiruko ngo Imana ihure narwo.
We are praying especially for the young people.
Katika Waamuzi imeandikwa,
Mu bacamanza haranditse,
In Judges it says,
wale Waisraeli wakamtumikia Mungu wakati wa Yoshua
Abisirayeli bakoreraga Imana mu gihe cya Yosuwa,
Israel served the Lord during the Joshua's time.
na wakati wa wale wazee waliofanya na Yoshua.
No mu gihe cy'aba basaza bakoranaga na Yosuwa.
In the generation of Joshua, they served the Lord.
Lakini baada ya hawa wazee wote na Yoshua kuondoka,
Ariko abo basaza na Yosuwa amaze gupfa,
But Joshua and the elders, when they died,
ukainuka kizazi
haza noneho igisekuru
and the generation raised,
hakikumjua Bwana
kitazi Imana,
who never knew God,
wala kazi ambayo Mungu aliifanya kwa Israeli.
batazi n'imirimo Imana yakoreye Isirayeli.
even knowing the works of God in Israel.
Ni lazima tuombee kizazi chetu ili kikutane na Mungu chenyewe.
Ni ngombwa dusengere abagiye kudukurikira kugira ngo bahure n'Imana,
May we pray for the current generation, the generation to come after us, to know really God.
Mungu ambaye amekutana na sisi, Mungu ambaye ametusaidia sisi.
kugira fashije Imana
The God that helped us may help them, the generation to come.
Lazima kizazi chako kikutane na Mungu huyu ambaye wewe unamwabudu na kumtumikia.
Ni ngombwa ngo abagukomokaho bahure n'iyo Mana,
It's very important that the generation to come after you know God as you did.
Na Mungu akikutana na kizazi chako chetu,
kandi Imana nihura n'abadukomokaho,
When God meets our generation, people that comes from us,
hapo ndipo tunaona mabadiliko katikati ya vijana wetu.
aho ni ho tuzabona impinduka mu rubyiruko rwacu.
when God comes to the young people, we will see change in them.
Haitoshi kuishi kwa historia.
Ntabwo bihagije kubaho mu bintu bimeze nk'amateka.
It's not enough to remain in the history.
Lazima kila kizazi kikutane na Mungu binafsi katika maisha yao.
Ni ngombwa ngo buri gisekuru gihure n'Imana ukwacyo,
It's important that each generation meets God themselves.
Na hiyo ni kazi yetu sisi kuomba.
kandi uwo ni umurimo wacu tugiye gusengera.
That's our work to pray for.
Watoto wako, wajukuu zako
Your children, your grandchildren might know God.
Abuzukuru
binafsi wakutane na Mungu wako ambaye unamwabudu.
bo ubwabo bahure n'Imana yawe.
May they meet God personally.
Bila hivyo
Bitariho
When we don't have that,
hawatapona na mambo ya dunia hii.
ntabwo bazakira iyi si,
they won't escape the challenges of the current world.
Hawana nguvu ya kusimama katikati ya maovu na tabu za dunia hii.
ntabwo bafite imbaraga zo guhagarara muri iki gihe cy'ibibi n'akaga k'isi.
They won't have enough strength to overcome the challenge.
Lakini wakikutana na Mungu binafsi,
Ariko abo ngabo birakenewe ngo Imana ubwayo,
But when they meet God personally,
Mungu huyu atawasaidia kusimama katikati ya vishawishi vingi vinavyoendelea katika nyakati zao.
Imana izabafasha guhagarara neza mu bishuko birimo muri iki gihe.
God will help them to overcome the temptation of the current situation and current age.
Haya ndio tunaenda kuombea katika
Iki ni cyo tugiye gusengera.
So we'll be praying for the current generation, the young people, the generation after us.
kipindi cha kwanza. Na kwa sababu hiyo
Ku bw'ibyo
For that reason,
tusimame tuanze kuomba kwa ajili ya uamsho.
let's stand up and pray first for revival.
duhaguruke tubanze dusengere ububyutse.
Naomba nusu saa tu.
We are going to pray for 30 minutes.
Turasenga iminota 30 gusa,
Hapo kidogo tutaendelea, tutasimamisha kidogo kidogo,
turahagarika gato,
We'll be stopping slightly after that.
halafu tuombee vizazi vyetu.
hanyuma dusengere abadukomokaho.
And we'll be praying for our children and the current generation.
Na kwa sababu tuna nguvu mpya asubuhi ya leo,
Noneho ubwo dufite imbaraga nshya muri iki gitondo,
Because we have a new energy in this morning, let's stand up and
tusimame tuombe basi.
duhaguruke dusenge.
pray. We are still having strength. It's still in the morning.
Hakuna Mungu kama wewe.
No other God like you.
Hakuna Mungu kama
No God like you.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Tunapoombea uamsho,
Nidukunda gusengera ububyutse,
As we pray for revival,
tutaomba. Mike itakuwa hapa, unafika unaomba, unafika unaomba, unafika unaomba, unafika unaomba.
mikoro irabi hano, hajye haza umuntu umwe asenge, undi azasenge.
Sisi sote bila kusema taifa hili, taifa lile, nchi hii, lakini
Buri wese tutavuze ngo iki gihugu.
the microphone will be here.
wote tutaingia kuomba.
We'll be calling people to come without even mentioning the country. Whoever will be ready to come will come.
Tutaanza na hawa wazee walioko hapa mbele,
Aba basaza bari hano
We'll be starting with the
baadaye huko
imbere,
people in the
nyuma
abari abari
front coming forward to
wamama
inyuma,
pray.
wanafika, ndugu walioko kule wanafika.
abari muri kiriya gihande n'abari hariya,
The people here, they can come and pray
Tuendelee kuombea uamsho,
dusengere ububyutse
as we pray for revival.
na tunapoombea uamsho pia turuhusu ya kwamba Mungu aendelee kuzungumza na mioyo yetu na maisha yetu,
May God continue to talk to our hearts.
kugira ngo twinginge Imana itangirire mu mitima yacu, mu buzima bwacu.
kama ambavyo alitujibu jana ya kwamba je, yuko tayari kuleta uamsho, lakini tuko tayari kutengeneza mambo yetu.
Nk'uko twabwiwe ejo, tube twiteguye gutunganya ubuzima bwacu.
And let's be ready to cleanse our lives.
Tunaweza kuwa wazi mbele ya Roho Mtakatifu wa Mungu.
Ni ngombwa tube abantu bavuga ukuri imbere y'Umwuka Wera.
Let's be open before the Holy Spirit.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Tuingie kuomba, tuingie kuomba.
Reka dutangire dusenge.
Hallelujah.
Let's start praying together, praying for the revival.
Hallelujah, Yesu. Hallelujah, Yesu.
Mtakatifu.
Reka dutangire dusenge, dusengere ububyutse.
Hallelujah, Yesu. Hallelujah, Yesu. Hallelujah, Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Mtakatifu Baba yetu, Mungu wa milele,
Bwana, Bwana, Bwana.
ninaliinua jina lako lipitalo majina yote.
Yesu Bwana, Yesu. Bwana, Yesu Bwana.
Asante kwa sababu ya uamsho.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ulisema kwamba ombeni
Irarabashakararaborobon.
nanyi mutapewa,
Ikiriboyanambarara.
bisheni nanyi mutafunguliwa.
Ikararaboriana. Kasakararaborobondara.
Tuko miguuni pako, harakati ya kubisha ili kwamba uamsho upatikane katika ulimwengu wote kwa ujumla.
Iribondararabasikiribondararabano. Hallelujah.
Asante, maana utaachilia. Tumeinua mioyo yetu mbele yako, tunakusihi
Irarabashikiribondara.
ili kwamba uachilie uamsho.
Sikiriboriana.
Mitume walikuwepo mahali pamoja wakingoja ahadi uliowaahidi.
ya kwamba atakuja Roho Mtakatifu, naye huyo atawaongoza na kuwaingiza katika kweli yote. Walipokungoja siku 10 zilipotimia, ulituma Roho Mtakatifu ikalete uamsho, ikasababisha ulimwengu uliojulikana siku zile, Injili ikapata upenyo. Lete uamsho, Mungu, ili kwamba sisi nasi tupindue ulimwengu huu tulioko ndani yake, na jina lako litamalaki, mapenzi yako yakatendeke usiku na mchana. Nakushukuru maana uko hapa. Amusha kanisa kwa ujumla, amusha vijana wetu ili waepukane na uharibifu uliopo katika ulimwengu. Wao ndio kisasi ya kesho, kanisa la kesho, ambapo wakiamuka kanisa litasimama, kanisa litapata a bright future. Asante kwa sababu utaguza na kuamsha vijana, amusha hata wamama, amusha vijana, haswa amusha kanisa kwa ujumla katika ulimwengu huu tulioko hivi sasa. Kuna vitu hizo kadha wa kadha Baba, ambapo zimeweza kutikisa ulimwengu huu wa kipindi hii, na hata uamsho wacha itikise ulimwengu huu wa wakati huu tuliopo. Naamini Baba wa milele ya kwamba umetujibu jambo hili. Uamsho sahihi, uamsho thabiti, ambapo litadhihirika na kutenda mambo makuu katika mataifa mbalimbali. Hata miujiza sio zile ambapo ni feki. Leta yale ambapo mitume walidhihirisha mpaka wakakiri wazi ya kwamba wametendeka jambo ambapo hatuwezi kulikana. Leta sasa miujiza zisizokanushika, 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 zisizokanushika. Naamini Baba wa milele ya kwamba utatenda na zaidi ya kutenda. Haleluya! Watoto wako wanapokutanika na kukuomba na kukutafuta uso, Bwana unasikia katika kiti cha enzi. Na kama vile ambapo Sulemani katika kuweka wakfu ile hekalu alisema, wakiomba mahali hapa, wacha masikio yako, wacha na macho yako, lete na moyo wako iwe mahali hapa, usikie maombi na kujibu kwa ujumla. Asante, maana hata hapa wewe ni yeye yule. Masikio yako na macho yasikie kilio juu ya uamsho na ushushe, kwa sababu tumekuomba. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba.
Père Dieu Tout-Puissant, au nom de Jésus, nous sommes rassemblés à ces lieux. Nous venons dans ta maison, Seigneur, Pour t'adorer, pour te louer, pour exalter ton Saint-Nom. Nous te rendons grâce. Nous te louons, ô Père Dieu Tout-Puissant. Merci de nous avoir invités, de nous avoir appelés de ça et là, pour que nous puissions nous rassembler à ces lieux, réunis par un seul Esprit Saint de Dieu, réunis, Seigneur Jésus, par une seule idée de te louer, de t'appeler, de t'exalter, de te magnifier. Alléluia. Nous disons merci Seigneur Jésus. Nous te rendons grâce. Nous exaltons ton Saint-Nom au Père. Alléluia, alléluia. Merci pour le feu du Saint-Esprit que tu as allumé entre nous depuis des années. Maintenant que nous sommes ici, ça fait bien sûr longtemps, mais tu es toujours nouveau dans notre vie. Quand nous écoutons ta voix, quand nous écoutons ta parole, quand nous chantons à ton honneur, nous sentons combien de fois c'est encore nouveau à cause des bons moments que nous avons en ces lieux. Que ton nom soit loué à jamais, Seigneur Jésus. Que ton nom soit infiniment loué. Et maintenant que nous nous agenouillons ici, nous prions pour le réveil, Seigneur. Le réveil dans nos églises, le réveil dans nos familles, le réveil dans nos cœurs, le réveil du Saint-Esprit. Ah, alléluia. L'Esprit est dans nos cœurs. Le feu puissant du Saint-Esprit. Laisse que les dons du Saint-Esprit puissent opérer puissamment dans notre vie. Laisse au Seigneur que le fruit du Saint-Esprit puisse être en exergue à jamais et infiniment dans notre vie. Seigneur, bénis-nous, tout et chacun. Nous voulons la présence du Saint-Esprit dans notre vie. Nous voulons le réveil, le réveil, le réveil infini, le réveil infini. Ah, alléluia, dans ton saint autel, dans cette église, partout ailleurs. Le réveil pour les églises du Rwanda, le réveil pour les églises du Burundi, le réveil pour les églises du Congo, le réveil pour les églises de l'Éthiopie, le réveil pour les églises du Soudan du Sud, le réveil pour les églises de la Tanzanie, le réveil pour les églises d'Ouganda, le réveil pour les églises de la Zambie, le réveil pour les églises du Kenya, le réveil, alléluia, pour toute l'Afrique entière, au nom de Jésus, le réveil pour le monde entier, le réveil pour le pays scandinave. Oh, alléluia, nous voulons le réveil. Le réveil qui n'a pas de confusion. Le réveil qui n'a pas de mélange. Le réveil qui provient de la sainteté, de la Trinité. Le réveil qui provient de Dieu. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Ah, alléluia, alléluia. Sois loué, Seigneur Jésus. Sois exalté, ô Dieu Tout-Puissant. Que ton nom soit sanctifié. Que ton règne vienne dans nos vies. Que ta volonté soit faite parmi nous, sur la terre comme au ciel, dans nos églises. Que ta volonté soit faite infiniment. Que ta volonté soit faite. Nous anéantissons toute forme de volonté qui ne vienne pas de toi. Au nom de Jésus. Ah, alléluia, alléluia. Laisse que le Saint-Esprit reste à jamais disponible dans nos cœurs. Laisse que ton Saint-Esprit reste à jamais disponible dans nos vies, dans nos églises, dans nos familles. Ah, alléluia. Béni soit ton nom, Père Dieu Tout-Puissant. Béni soit ton nom, ô Éternel Dieu des armées. Béni soit ton nom, ô Yahweh. Alléluia. Merci Seigneur Jésus. Laisse que le don du Saint-Esprit puisse opérer infiniment et à jamais dans nos églises. Au nom de Jésus Tout-Puissant, nous prions. Amen.
Mwami wacu mwiza, Udahemuka, udahinduka, waravuze ngo umuntu wese ukwizera imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye. Ibyo wabivuze werekeje ku Mwuka we, uwo bakwizera bendaga guhabwa, kandi yari ataraza kuko wari utarahabwa ubwiza bwawe. None turagushima kuko watsinze, ugatsinda urupfu na kuzimu, ukajya mu ijuru, ukajyana iminyago, tukaba twicaye iburyo bw'Imana Data wa twese, turi kumwe, turi muri wowe imbere. Turagushimira ko waduhaye Umwuka we. Uyu mwanya icyo tugusaba Data we, ongera utwinjize muri ubwo bwiza, ongera utwinjize muri ayo mazi meza, ayo mazi yongera twuzure rwose, ayo mazi yongera twuzure rwose, twongere duhembuke rwose, ayo mazi y'igitangaza, ayo mazi kandi ahinduka umuriro usaba mu muntu. Reka ubwo buntu bw'Imana bwongere busabe muri twebwe, Mwami Yesu Kristo. Ubwo buntu burenga imbibi, ubwo buntu burenga imipaka, ubwo buntu burangiza isi yose. Reka ubwo buntu bwinshi bw'Imana nka cya gihe kera umurimo wawe ugitangira, kandi n'ubu ntiwabiretse, urabikomeje mubyeyi mwiza. Si uko ububyutse, si uko ubuzi, kubita inkuta z'imbibi mu izina rya Yesu Kristo. Tanga ubuntu bwawe bwiza. Uwo Mwuka wera yaje aringaniza ibintu, akaringaniza abantu, akazamura abantu, akashyira umuntu wese mu mwanya agomba kubamo. Reka uyu Mwuka Wera, reka izi mbaraga zimanuke kugira ngo umuntu wese abe mu mwanya umukwiriye. Mwami Yesu Kristo, Umwuka Wera yaje nta kavuyo, nta muvundo, umuntu wese aboneze imbere. Kandi Mwami Yesu Kristo, uyu turamukeneye, uyu muriro mwiza, ngwino muriro mwiza, ongera ubatize abantu, ongera uhembure abantu. Mwami Yesu Kristo, imbaraga zifasha abakozi b'umurimo bikarenga amashuri, bikarenga ubutunzi. Ngwino wongere ugaruke, wakarama we, wagaheka we, wagahorana impundu n'ingoma, uri ishema ry'itorero. Mwami Yesu Kristo, aho ubera igitangaza, uratangaje, wumvira indimi zose icyarimwe, kandi amarira n'amasengesho byivanze ubyumvira icyarimwe. Iyo tugusenze n'imitima ihuye, ongera ubonekere iyi nteko y'uyu munsi. Reka yego mubyeyi, yego, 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 wakara, yego, canemo, canemo, ongera ucanemo uwo muri, ongera ucane muri aba bagabo, ongera ucane muri aba bagore, ongera ucane mu bihugu baje baturukamo hirya no hino. Reka umurimo wawe ukorwe mu izina rya Yesu. Umwuka wawe yaje akemura impaka zananiranye. Mubyeyi mwiza, turakubashye, turagushimiye kandi kuko uri kumwe natwe. Ubwo buntu butangaje nibugere, nibukubite inkuta zose kugira ngo inzira zabuze zongere ziboneke, ibyananiranye byongere bishoboke. Uwo Mwuka wawe yaje akubita imbaraga z'umwijima, akubita imbaraga z'ibyigomeke, abantu bakakugomokera, bakamenya ko ari wowe ukwiye icyubahiro. Kandi Mwami Yesu Kristo, Umwuka wawe yaje ahindura ibyanze guhinduka, ahuza abananiwe kudahuza. Data we, yego, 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 ngwino uturengere, hembura, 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 gerayo hose mubyeyi, muri bihugu byose, muri Afurika yacu no hanze ya Afurika, kora ikintu gishya uzaba ukoze mubyeyi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni wowe Mana yuzuye ubuntu, imbabazi n'ineza, ukuri kose kugirwa nawe. Ijambo ryawe turaryumva Mwami Yesu Kristo. Nta muntu washyira ijambo mu bikorwa adafashijwe n'umwuka wawe, ntabwo byakunda, byatunanira. Wa mbaraga zibeshaho we, wa buzima bubeshaho we, ongera utwuzure rwose ubuntu bw'Imana bubeshaho kandi bukiza. Haleluya, haleluya, haleluya. Shimwa Mana, shimwa Mana, shimwa Mana, shimwa Mana, shimwa Rurema bihe, shimwa soko nziza. Ongera ududubize muri twe wa soko y'ubugingo, kugira ngo umuntu wese uri muri uyu mwanya abeshweho n'ayo mazi meza, imitima yacu yuzura ayo mazi meza. Haleluya, haleluya. Ni wowe twemera, ni wowe twizera. Haleluya, wagakiza kacu. Yesu shimwe, Yesu shimwe, Yesu shimwe, Yesu shimwe.
Seigneur, nous voulons dire merci parce que tu nous as amassés dans cette salle. Nous sommes là pour toi, Seigneur. Nous voulons nous recommander entre tes mains. Nous croyons, Seigneur, que ta présence effective en ces lieux. Nous prions pour le réveil. Apporte le réveil, Seigneur. Et nous voulons être les instruments du réveil. Dans le nom de Jésus, nous voulons être les instruments.
Kwambara neza ugasa neza mu buryo bukubereye si ibintu bipfa kwizana gutyo gusa, ahubwo biterwa n'aho wahahiye.
Ineza Shop kwa Murokore bafite byose wifuza. Imyambaro igezweho urayihasanga ku giciro gito cyane. Bakorera mu mujyi wa Gisenyi rwagati, hafi n'ahazwi nko ku Gisaha. Kwa Murokore muze muhahe mudahenzwe.